Mwendelezo wa ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, ikiwa ni bunge la 12 mkutano wa 10 kikao cha 5, bunge likikubali na kupokea taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022. Lakini pia bunge likikubali na kupokea taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi nichangie kamati zetu mbili zilizowasilisha hapa leo. Kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama na kamati yetu ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia upande wa taarifa iliyowasilishwa na kamati yetu ya bajeti na hususani ukurasa wa 62 wa taarifa, kipengele kile cha 6.5. Kamati inazungumzia ujenzi wa barabara kwa mfumo wa uhandisi, usanifu, manunuzi, ujenzi na utafutaji wa fedha kwa maana ya EPC plus F. Nishukuru sana serikali kwamba katika mpango huu ipo barabara maarufu ya Handeni Kibilashi Kiteto Kondoa Singida ambayo nayo imebahatika kuingia humo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na barabara hizi tunazozijenga, lipo jambo moja la ajabu sana tunalifanya kama taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina mtandao wa barabara wenye thamani inazofikia trilioni 21. Mtandao wa barabara wenye thamani trilioni 21. Barabara za kitaifa zina kilomita 36,361 na zina thamani ya trilioni 18. Barabara zetu za wilaya zina mtandao wa kilomita 143,881 zenye thamani ya trilioni 2.8. Cha kushangaza, pamoja na kuwa na asset hii kubwa, ya kitaifa inayosaidia uchumi wetu, hatuifanyii matengenezo. Hatuifanyii matengenezo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi sasa barabara zetu za kitaifa zile kubwa na ambazo ndio mrija wa uchumi wetu zinahitaji matengenezo yanayokaribia trilioni 2.4. Na serikali imekuwa ikija hapa inadai haina fedha hizo za kukarabati barabara hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili tusipoliangalia litakuja kutuingiza kwenye gharama kubwa na litakuja kufanya uchumi wetu udhoofu. Wananchi wetu wasafiri kwa shida, mizigo isafiri kwa taabu, lakini vile vile watu waliko kwenye sekta ya uendeshaji, ya usafirishaji wataendesha shughuli zao kwa gharama kubwa sana ya kununua vipuri kwa sababu ya barabara mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakupa mfano athari ambazo zinaweza zikapatikana tukichelewa kufanya matengenezo ya barabara kwa kadri wataalamu wanavyoelekeza. Miaka kadhaa iliyopita tuliacha kufanya matengenezo ya barabara karibia 13. Tukaziacha mwaka wa 11, wa 12, nyingine mpaka mwaka wa 20 tukaziacha. Matengenezo yale yalikuwa ya gharimu bilioni 250. Hatukufanya. Tulipokuja kufanya, tumekuja kufanya matengenezo hayo kwa trilioni 1.28. Ndio kusema tulikula hasara ya trilioni 1 nzima. Sasa sielewi kwa nini serikali inajivuta vuta na sielewi kwa nini serikali inajizungusha zungusha kukarabati barabara zetu hizi za kitaifa ambazo nakwenda kuzitaja hapa ziingie kwenye Hansard kwa kumbukumbu. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Kibaha Mlandizi, Chalinze Ngerengere, Melela Iyovu, Igawa Uyole, Uyole Songwe, Mlandizi Chalinze, Same Himo, Himo Arusha, Lusahunga Rusumo, Shelui Malendi Nzega kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Nyanguge Mwanza Mara Boda, Shelui Malendi Nzega, Makutano Sirari, Usagara Mwanza, Mtwara Mingoyo Masasi, Madaba Makambako, Songea Madaba, Ipole Miemba, Rungwa Ipole, Nzega Manonga, Mwanza Shinyanga Usagara, Uyole Kasumulu, Kobero Nyakasanza, Songea Peramiho, Mikumi Kidatu, Lupilo Mahende na Himo Marangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hizi ukikuta barabara ya chini ina umri wa miaka 17. Barabara yenye umri mkubwa katika hizi kuliko zote Ina umri wa miaka 37. Kwa nini tunakuwa hivi? Yaani kwamba ni kweli kwamba hatuoni umuhimu kabisa wa kutafuta hii trilioni 2.4 tukafanya ukarabati wa barabara hizi? Mfuko wetu wa bodi ya barabara kwa mwaka makusanyo yake ni kama trilioni 1. Na vyanzo vyake vya mapato ni tozo za mafuta ambazo zina constitute karibia 97% ya fedha zote wanazopata, tozo za magari ya kigeni na tozo za kuzidisha uzito. Sasa vyanzo hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, havitatosha kukarabati barabara zetu, na barabara ukiitengeneza leo ukaikarabati unaipa uhai mrefu mwingine wa kuishi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ninaiomba sana serikali, na kwenye maazimio yetu kama bunge tuweke maazimio kwamba serikali lazima ije hapa na mapendekezo siku zijazo ya vyanzo vipya vingine vya mapato kwa ajili ya bodi ya mfuko wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi ya barabara wanafikiria kutumia infrastructure bond kama sehemu mpya, na kubaliana nao, ni chanzo kizuri. Wanataka kwenda kutoza kuweka tozo kwenye gesi asilia, kwenye yale magari ambayo yanatumia gesi asilia, sio jambo baya. Wanataka kwenda kutoza kwenye toll bridge na wanataka kutumia hizi njia ya EPC plus F. Sasa pamoja na kwamba nilishukuru barabara ya Handeni Kiblashi Kitoto kuwa kwenye hii njia ya EPC plus F, kuna haja kubwa kama nchi huu mfumo tunaotaka kuuendea wa EPC plus F tukaupitia upya. Tukaupitia upya. EPC plus F ina implication moja kwa moja kwenye deni la taifa. Moja kwa moja kwenye deni la taifa. Kwa hiyo ni vizuri bunge lako likaambiwa, kwa mfano zile barabara 8 ambazo zimetajwa kwamba zinajengwa kwa EPC plus F, mpango huo umefikia wapi na implication yake itakuwaje, watawezaje kuspread hiyo, kuliko tukawa tunakuja hapa kuaminisha wananchi barabara zinajengwa halafu hazijengwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwasema haya nakushukuru sana. Nilitamani kushauri eneo hilo, matengenezo ya barabara trilioni 2.4, serikali itoe maelezo na iweke kwenye mikakati yake kuja hapa na vyanzo vipya kwa ajili ya bodi yetu ya mfuko wa barabara. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa taarifa.
Asante.
Langu jina Deborah Munisi, mwenzangu ni Emmanuel Charles.